Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Zari. Wamekuja wakamshambulia sana Karima Story baada ya Karima Story kuonekana kumdhihaki mwanadada Zari the Boss Lady kwamba jana bwana, tunafahamu kabisa kwamba alikuwa ameenda kwenye hospitali ya Muhimbili pale Moi, au sio?
Karima Story Okay. Yeah.
Katika kutembelea watoto wagonjwa na nini na kupeleka chochote ambacho alichonacho ambacho aliwiwa kupeleka.
Kweli.
Sasa Karima Story akaja akasema kwamba mwanamke anapenda show off huyu za makamera. Anasema kwamba kwani huko Uganda hakuna hizi deals. Anasema kwamba hichi ndio kilichomfanya Zari arudie matapishi yake, kwa kuwa wako pamoja ndo watapata deals. Sasa hiki kitu watu hawajapenda. Kwamba bwana mtu kajitolea kaenda pale hivi ni nini kupeleka chochote kitu, alafu wewe unaonekana unasema unamponda.
Kwa ajili ya unakuja unaonekana unamponda tena.
Sasa huyu hapa Zari Nation amekuja kuposti hapa huo ujumbe wa Karima Story na picha ya Zari the Boss Lady akiwa analia kweli kweli.
Karima Story
Anakuja kuandika kwamba Karima Story, kwa hili umekosea sana. When comes to humanity and charity haichagui nchi. Hapa ingekuwa ni Hamisa ungemsifia sana, ila kwa sababu ni Zari imekuwa ni show off. Alafu T na Ni, yani Tifa pamoja na Nilani ni wa Tanzania, so huwezi mbagua mama yao. Zari aliishi na Baba T kama mke na mme kisheria, walikuwa kama mke na mme, ila kwa sababu unawishi huyo Baba T amuoe shoga yako, ndio maana umechukua chuki pasipo chuki. Anasema kwamba ifike mahali tuwe tuna appreciate pale mtu anapofanya jambo la heri na kuweka utimu pembeni. Najua unafanya biashara lakini this is too much. Zari is also a human being. Remember that. Wivu mwingine ni upumbavu. Unaona eh? So huyu hapa amemchana kweli.
Amebidi afunguke, amfungukie kabisa kwamba bana sio vizuri.
Fungukie bwana. Sio vizuri. So comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hata kama unamchukia mtu huwezi kumsema kwa kumkejeli swala kama hili la kuonesha ubinadamu kwa watu wengine. Maana yake umewadhihaki hata watoto waliotoa msaada. So sad. Maana yake ni kwamba amedharau mpaka watoto
Mpaka wale watoto ambao wamepewa misaada.
waliotoa msaada.
Watoto. Okay.
Kuna sasa kwamba mbaya sana hiyo, kwa sababu kwamba litawachoma pole pole, anasema kwamba litawachoma pole sana Karima Story. Kwa sababu kwamba kweli ukweli ni kwamba humdhihaki Zari Nation ni kama unamsema waliopewa msaada hawakutakiwa kupewa sababu. Okay. Anasema kwamba ukweli ni kwamba kumdhihaki Zari Nation ni kama unamsema waliopewa ni kama vile unasema waliopewa msaada hawakutakiwa kupewa kwa sababu tu msaada unatoka kwa Zari. Hawa wagonjwa wana ndugu ambao wapo mitandaoni na wanaona, jamani, wakati mwingine tujaliane kidogo. Sijui anasema nini, lakini huyu hapa kwa kifupi anamaanisha kwamba kumdhihaki ni kama vile pia unasema kwamba waliopewa msaada ule hawakustahili kupewa kwa sababu unatoka kwa Zari.
Aliyetoa misaada unadhihaki, hawakustahili kupata ule msaada.
Kwa sababu kwamba I remember Zari's Boss Lady got the soft care deal when separated with Diamond Platnumz. We all maandikaje huyo? Jaandikaje? Kuna mwingine anasema kwamba hizo ndo akili za Watanzania bwana. Akili zao sijui zipo wapi aisee. Kwa sababu kwamba yani haya yote mmeyaleta wenyewe wenye matimtimu. Right, kama wewe ungekuwa unamsema Hamisa vizuri basi ingependeza sana, maana kila siku unamkosoa Hamisa kwani afanyi mazuri hata robo. Anasema kwamba siku mkiacha ushabiki itapendeza sana, kila kona watu watasapotiana. Kwamba Zari Nation pia na yeye
Naye kaongea la kwake. Na yeye anampondea nani?
mchawi nini nini.
Ni anampondea sana Hamisa. Kwa maana yake huyu hapa na yeye kabidi amfungukie kwamba haya mambo mmeyataka nyinyi wenyewe. Kwa kila mtu anabidi acheze na ingo yake.
Mimi namshabikia Hamisa, mimi namshabikia Wema, kwa kila mtu atakuwa anacheza kwenye ngo yake. Kwa mtu akifanya hiki hata kama ni kizuri, mimi napondea.
Zari Nation hapa akaja akasema kwamba haya, naambieni jambo gani Hamisa kalifanya nzuri, nisemeni hapa, nikumbusheni ili ni posti sasa hivi nimsifie. Eti hakuna jambo zuri lolote ambalo Hamisa akishawahi.
Jamani.
Yaani sasa huyu ndo ametetea, lakini kumbe ameonekana amebezi kwa upande mmoja.
Yani anaonekana yupo upande mmoja, maana yake anasema kwamba niambieni ambapo shehe kulifanya lizuri aliposti sasa hivi haraka na mapema.
Huyu hapa anasema kwamba juzi amepata ubalozi wa pedi, mpongeze basi ili nao waige mfano. Akasema kwamba ni tofauti kabisa yeye huyu, sijui Hamisa akapata ubalozi wa pedi ila Zari kaenda kusaidia hospitalini. Anasema kwamba waseme yote lakini sio kwa hili. Hakuna mtu asiyependa kutembelewa hospitalini akiuguza mtoto wake. Anasema kwamba kuongeleshwa tu hata kwamba kuongeleshwa tu hata na mtu usiyemjua unajisikia faraja sana. Hata yeye akitaka kwenda kesho aende tu, ni vizuri. Hawa wagonjwa watashukuru sana. Mimi binafsi nishatembelea hiyo wodi na machozi yalinitoka, siwezi kuvumilia. Kwa sababu kwamba ndio hata mimi nimefurahishwa sana na kitendo cha Zari, ila tu ushauri kwa timu, mtu akifanya jambo zuri asemwe kwa zuri, asemwe kwa mazuri, akifanya vibaya asemwe kwa mabaya. Anasema kwamba ili kubalance mambo, tatizo timu kwamba tatizo timu ikimchukia mtu ndo huzaa haya yote. Anasema kwamba kwa sisi tulio katika kwa kweli, tulio katika, alafu akasema sijui kwa kweli tunachanganya tu kwamba wanatuchanganya sana. Yaani ukiangalia hapa duniani hakuna mkamilifu na dunia tunapita tu. Haki huwezi kumsema mwenzio vibaya wakati kafanya mazuri.
Okay. Na dunia tunapita tu, alafu hakuna mkamilifu. Kwa inabidi tumsifie mtu aliyefanya kitu kizuri, na kama kafanya kibaya tunamkosoa pia.
Kwa huku Instagram naona watu wengi wanasema hata mimi nishagaenda bwana kwenye order nililia sana. Kwa hiyo unavyoonekana Instagram pia kila mmoja kashatembelea wagonjwa.
Amna, kuna baadhi wanaenda, kuna wengine wanaweza kawa wanasema tumeshafika pale, ila huenda unajua, kwa sababu unakuta ameenda hata labda na ndugu yake, ameenda kumsalimia ndugu yake, afa akapita kwenye ile, akakuta watu, akaingia kwenye ile ward akakuta mazingira kama yale, lazima naye atoe ushuhuda kidogo kama na mimi bana nishafika mle.
Lakini kuna wengine wanasema tu
Kwa hiyo maana yake hali sio nzuri. Kwa hiyo kilichokifanya Zari itabidi apongezwe.
Huyu hapa anasema kwamba Zari Nation unajibizana na hao wa nini? Ukiona mtu shoga yake hana akili basi na yeye ndo hivyo hivyo. Sasa kwamba wow, how can someone post something like that and in their right mind? Everything is show off. Huyu ana mtoto kweli? Anasema kwamba huyu ana mtoto kweli? Ona kwamba only a mother could feel and understand the pain of the another woman children suffering. Anasema kwamba wamekuwa na roho ngumu za chuki that they can't believe some people have heart and feeling for people in pain in the society. Anasema kwamba no wonder they hate Zari because she has a heart they could never have. Anasema kwamba shame on them. Zari has been doing philanthropy even in Uganda. Unaona kwamba Zari bwana alikuwa anafanya hayo, amefanya hayo hata nchini Uganda.
Hajaanzia tu Bongo, hata Uganda.